The bad is back unstoppable. Yaani haizuiliki, ubaya ubwela huo. Yule katafuta tu kichaka, kashindwa tu kunyosha direct kwamba Yanga ni dhaifu, haiwezi kufuzu hatua za robo finali. Yaani dunia tembea kote. Mimi sasa nakwambia tembea dunia yote. Chunguza ligi zote za duniani. Utaanza timu ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani kuanzia hapo ndo zinaanza sasa sijui nani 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 nani. Basi haona niambia ligi yetu dhaifu kwa vigezo gani?
Mwanamichezo wa Rick Media, karibu sana. Sostenes Ndunguru langu jina, nyuma ya kamera yuko Juma Koba KB, mtaalamu wa picha kweli kweli. Tuko na shabiki wa Simba Mandala ambaye niko naye hapa, nataka tuzungumze naye kidogo. Nyakati hizi za kurupishani kidogo, ligi yetu imekuwa na mambo mengi sana. Tumetoka kushuhudia michezo ya kimataifa, Young Africans akiondoshwa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini mnyama Simba akifanikiwa kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Stories zimekuwa nyingi hasa zaidi baada ya kuondoshwa kwa Young Africans ambaye alikuwa anahitaji ushindi walau hata wa goli moja akiwa kwenye uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa ili aweze kujihakikishia nafasi ya kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ameweza kufanya hivi, ameshindwa kufanya hivyo. Lakini kwa mnyama Simba kazi ilikuwa nyepesi tu pale Taifa baada ya kumfurumusha. Nikisema kumfurumusha ni sawa bwana Mandela au kumshona,
Hujakosea. Kafurumushwa, kafungiwa virago.
kumshona au kumshindilia
Kafungiwa virago, kafurumushwa au katimuliwa.
Constantine Constantine ya pale Algeria baada ya kumfunga magoli 2-0 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mandala Simba yuko hapa, tamsikia hisia zake, nini ambacho kimemfurahisha sana kati ya wao kutinga robo finali na kumfunga Mwarabu au Young Africans kuondoshwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Mandala, mambo vipi?
Fresh.
Uko sawa?
Niko sawa.
Unajua jina lako kidogo linafanana na Mandela eh?
Manara.
Sio Mandela.
Mandala, Manara au Mandela.
Mandela. Mandala, Mandela.
Ni jina langu Mandala.
Ile linafanana na Mandela.
Mandela au Manara.
Na mara kadhaa nimekuwa nikikosea kuita Mandela eh?
Wewe mara nyingi unanitaga mimi Mandela, wakati mimi jina langu ni Mandala.
Mandala ni kama vinashabiana hivi.
Yeah.
Bana, karibu sana Rick Media.
Nashukuru nimekuja studio zenu, studio nzuri. Na nashukuru rafiki yangu bwana Sostenes mwenyewe Ndunguru. Nakubali sana rafiki yangu.
Huu ndo uwanja wa nyumbani wa Rick Media. Hapa ndo machinjioni.
Nashukuru.
Yaani ukishakanyaga hapa mimi hiyo umesema wewe sasa.
Machinjioni ndo hapa. Hapa kwa Mkapa yani. Ndio atoki, ndo kama kwa Mkapa atoki mtu, si ndo hapa.
Hapa Rick Media ndo machinjioni.
Si ndio?
Studio simeiona. Bwana kameramani, pitisha kidogo bwana, watu wasije wakawa wanahisi tunazungumza vitu ambavyo havipo.
Kama ndio yani hapa
Kameramani, pitisha kidogo, studio si umeziona?
si ndio hivyo, ndio maana nasema hapa kwenye Rick Media hapa ndo machinjioni kwenu.
Huu ndo uwanja wa machinjio sasa huu.
Sisi Simba kwetu kwa Mkapa machinjioni. Hapa ndio twenye kibali. Sisi ndio wenyewe wenyewe.
Sisi ushindi wote unatoka hapa.
Sawa. Kitu kizuri.
Bwana Mandala, karibu sana bwana. Hivi Mandala, kipi kimekufurahisha kati ya nyinyi kutinga robo finali na kumfunga Mwarabu na Young Africans kuondosha kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika? Kipi kimekufurahisha?
Kitu kizuri, ukweli uliokuwepo hakuna mwana Simba asiofurahishwa kwa Yanga kutolewa.
Kuliko hata kufuzu robo finali.
Yaani sisi kufuzu na Yanga kutolewa, furaha kubwa tumeipata Yanga kutolewa kuliko sisi kufuzu. Kwa sababu kufuzu sisi ni jambo la kawaida. Yaani Simba kufuzu katika michuano ya kafu ndani ya miaka 24, miaka 27 hii kwetu sisi ni jambo la kawaida.
Ni kama mimi kuja ofisini.
Yaani kama kuja ofisini, kama mtu na kifo, kama mtu kunywa maji, ndio Simba kufuzu. Ila jambo lililotufurahisha sisi Yanga kutolewa ndio jambo ambalo sisi limetupa furaha.
Kukatiwa matumaini yao.
Yaani Jumamosi tulikuwa na furaha kubwa kuliko Jumapili. Yaani Jumamosi tulikuwa na furaha kubwa kuliko siku ya Jumapili. Yaani tulifurahi sana Jumamosi kuliko Jumapili. Na moja ya malengo yetu tuliojiwekea sisi huu msimu kuhakikisha Yanga aendi robo finali. Yaani kuhakikisha.
Nyinyi mlijiwekea hayo malengo.
Malengo ni moja ya malengo. Kwani sisi tunaficha? Hatuwezi kuficha chochote. Moja ya malengo tuliojiwekea sisi Yanga asifuzu kwenda robo finali. Kwenye masuala ya klabu watu msiokijua jamani, tuacheni unafiki. Klabu hakunaga uzalendo, hata Ulaya kukienda hamna uzalendo wa klabu. Uzalendo upo kwenye timu ya taifa tu. Mimi nikae na uzalendo na Yanga eti kweli mimi kabisa nikae eti mzalendo na ishangilia Yanga iende robo finali? Hakuna kitu kama hiko.
Jambo la kwanza tuliloliweka sisi, lengo letu kuu kuhakikisha Yanga avuki kwenda robo.
Sasa nini mlikifanya ili kuhakikisha Yanga asiende robo?
Hatuwezi kuongea sisi hapa hivyo vitu. Hiyo ni kamati ya ufundi.
Ila kuna namna eneo. Kuna namna mmefanya.
Ubaya ubwela hiyo.
Kuna namna mmefanya.
Hiyo inaitwa ubaya ubwela, kamati ya ufundi.
Yaani kumbe hiki kilichotokea kwenu nyinyi ilikuwa ni mipango yenu.
Yeah, the bad is back unstoppable. The bad is back unstoppable. Yaani haizuiliki, ubaya ubwela huo.
The bad is back unstoppable.
Unstoppable, yaani haizuiliki. Yaani ubaya ubwela hauzuiliki, yaani huwezi kuuzuia wewe.
Hii imeisha hapa au mpaka kwenye ligi kuna ubaya ubwela?
Yaani ubaya ubwela kwetu sasa hivi tunaokuja nao unaitwa the bad is guess, bad is back guess. Yaani ubaya ubwela wa guess, yaani uoni kwa macho. Yaani unakuja kwa gesi hivi, unashangaa kwa macho uone, unashangaa tu matukio yanatokea.
Kwa hiyo watateseka sana.
Ah, sana. Huu mwaka ajiandae. Huu mwaka bado siko chao kasema ligi dhaifu.
2025.
Bado hajasema.
Kocha akasema ligi dhaifu.
Bado yule pale mbona ndo kaanza kuongea. Yule pale hajasema pale. Kuna kocha aliwaita hadi Yanga nyani. Kuna kocha alikuja tulifanya ubaya bora mpaka aliita Yanga mashabiki wa Yanga nyani. Sasa yule bado katafuta tu kichaka kile cha kukiongea kukificha ficha. Yule nyinyi hamkumuelewa nyinyi yule kocha basi kama mjui.
Kwa hiyo Mandala unaniambia Young Africans mateso bado yatakuwa yako juu sana.
Na akamwambiaje yule kocha nyinyi mmeshindwa kumuelewa tu nyinyi yule kocha wa Yanga alichokisema.
Bado mtaendelea kuwasumbua.
Yule katafuta tu kichaka, kashindwa tu kunyosha direct kwamba Yanga ni dhaifu, haiwezi kufuzu hatua za robo finali. Hawezi, yani kashindwa kunyoka na akatumia mgongo wa ligi yetu ni dhaifu.
Kumbe alikuwa anataka kumaanisha
Kuna kitu alikimaanisha, nyinyi mlishindwa tu kumuelewa kwamba timu hii yangu ya Yanga ni dhaifu, tunashindwa sisi kwenda robo. Ili kuiona Yanga dhaifu, ndio maana inaweza kashinda goli 4 anamfunga labda nani hao sijui Ken Gold sio anakuja anapiga 4 sio, lakini zinapokuja timu za CAF Champion haziwezi.
alipigwa Belouizdad 4 kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Yaani tafsiri yake ni sahihi. Yaani usilinganishe compare ni, yaani usilinganishe Yanga ya Gamondi na Yanga ya huyu nani Saidi Muzakahawa.
Ipi hatari?
Gamondi alikopo mtu.
Kawafunga nyie mara 4.
Wewe Gamondi utamfanisha na huyu Muzakahawa?
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu hawezi kuwafunga mara 4 kama alivyo?
Nani huyu? Si atufunge. Naacha mimi kushabikia Simba.
Ah bwana.
Huyu sisi atufunge, sio 4 kutufunga sisi kuingiza goli kwenye nyavu ya Simba, mimi naacha. Huyu kocha huyu naacha. Kocha ana mipango.
Bwana, risiti hizi zinatunzwa.
Kocha mipango hana.
Yaani kwamba huyu Yanga hii ya Ramovic.
Nakwambiaje huyu kocha huyu Saidi Muzakahawa huyu aingize goli eti liingie kwenye nyavu ya Simba, mimi sishabiki tena mpira, naacha, narudi kwenye mambo yangu wanasheria. Mimi si mwanasheria. Narudi kwenye mambo yangu wanasheria.
Gamondi aliwatesa sana Gamondi.
Gamondi alikuwa kocha. Yaani Yanga makocha ambao waliopita, Yanga makocha hawa wawili. Hao
Nani na nani?
yule aliondoka aliomwacha mikoba Gamondi anaitwa nani huyo?
Nasruddin Muhammad Nabi.
Nabi Gamondi. Hao ndio walikuwa makocha. Na Yanga angemvumilia Gamondi angetunyanyasa sisi miaka yote. Hii kauli naongea kama masiara lakini ni ukweli usiofichika.
Kwa hiyo alivyoondoka Gamondi mlifurahi hiyo.
Ndio furaha yetu.
Mlifanya sherehe.
Furaha yetu.
Kawanyanyasa yule baba.
Yule alikuwa kocha. Na hata Mo mwenyewe nilimwambia.
Mechi 5 mliambulia sare moja tu.
Niliongea na Mo mimi na tumchukue yule, lakini bahati nzuri kipindi anaondoka tayari kashakuja mkufunzi wa Gamondi. Simba akaja mkufunzi wa Gamondi.
Fadlu Davids.
Yule ndo mkufunzi sasa wa Gamondi. Kocha mwenye degree, kocha mwenye very experience, kocha ambaye anawaza kwa anajua nimtumie mchezaji kwa wakati gani, kwa muda gani. Kocha ana mipira mitatu, wewe kocha kumtania.
Ana
Ana mipira mitatu kocha wa Simba.
upe na upe.
Ana hard football, ana soft football, ana pressure and electrical football. Yule unamuona na mipira hiyo mitatu. Na ana kila mpira ana muda wa kutumia kwa wakati wake. Mechi kama ngumu anakuja na hard football, unaitwa utatoa utoi huo mpira huo. Taka usitake utafungwa. Iwe penalti,
Kwa namna yoyote ambayo unahitaji lazima utafungwa tu.
iwe penalti, iwe dakika 80, dakika 150, dakika 200 utafungwa.
Kwa hiyo lazima upate matokeo.
Hard football hiyo.
Hadi football.
JKT Ruvu, nani JKT si Tanzania mjawaona pale KMC.
Kwa hiyo unajua ahadi ambayo umeweka hapa ni ahadi ngumu sana. Kwamba Yanga ya Ramovic ikiingiza goli tu, wewe unaacha kushabikia mpira.
Sio goli, hata goli la offside hawezi kufunga. Sio goli, goli la offside tu eti liingia afu kibele, hakuna goli hiyo. Hamna kocha pale. Wewe kocha unamweka Chama bench. Kocha.
Kocha mechi una wachezaji profile kubwa, una Mkude namba 6 ambaye kaisababisha Simba iende robo finali mara tatu mfululizo. Hayupo hata kwenye sabu. Wewe Nabi hujamuona Nabi. Hii ni kufungua kidogo akili. Mechi ya Simba ya Yanga na Mamelodi, namba 6 alicheza nani?
Je, Jona.
Hivi unanielewa vizuri? Unanielewa mimi vizuri? Mechi ya Yanga na Mamelodi pale, kama nakumbuka, namba 6 alicheza nani?
Jona.
Anacheza wapi? South Africa. Jonas Mkude. Kwa nini alicheza unajua yule? Kashamfuatilia, huyu ndo mchezaji mwenye profile kwenye michuano ya CAF Champion. Wewe unaye Jonas Mkude, unaye Chama ambao ana profile kubwa kuliko hata wachezaji wako walioanzisha kina Kibwana Shomari siki na nani. Waita hata benchi Jonas Mkude hayupo. Chama unamwanzisha benchi Mwamba Lusaka na magoli 17 umwanzishi. Alafu wewe kocha uje uifunge Simba. Wewe kocha wewe una akili. Nabi alikuwa anatumia akili, tekniki za kuifunga Simba. Anajua kabisa anacheza na timu ya aina gani. Na ndio maana alipo mafanikio makubwa Yanga Afrika. Huyu kocha hawezi kuipeleka Yanga kokote. Yanga watamjutia sana Nabi. Action ya kwanza makundi kashindwa kuipeleka robo finali. Action ya kwanza. Nabi anapeleka kucheza finali ya shirikisho, anaingiza robo finali. Ndani ya miaka 25 Yanga hajawahi kucheza robo finali. Wala makundi. Nabi kawapeleka. Unakuja kumleta kocha Gamondi, sawa Gamondi.
Ni sio ni Gamondi, ni Gamondi.
Hata Nabi pia.
Ah, kumbe hata makundi amepelekwa na Gamondi eh?
Ndio. Sima Gamondi, kwani Gamondi sikaipeleka robo finali klabu bingwa champion. Nabi
Kaja kaipeleka tena, alianza Nabi akaipeleka Yanga kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
ndio. Gamondi kaipeleka robo Yanga, ambayo robo tuliongelea, sikiliza sosi tuelewane vizuri.
Gamondi akaipeleka robo, akaipeleka tena makundi.
Hiyo robo tunayoongelea, hiyo robo hiyo, Nabi yenyewe hajaipeleka Yanga robo klabu bingwa, ambayo robo Yanga ndani ya miaka 24 hajawahi kugusa. Hiyo robo kuanzia 98. Wewe sijui kama ulizaliwa. Yanga wewe nisikilize. Yanga hajawahi kugusa robo, wewe nahisi hujazaliwa wewe. Hajawahi kugusa robo. Paka umekuwa hadi sasa hivi mwandishi. Ndio kaja kuipeleka nani? Nabi. Alafu unakuja unamdharau.
Akaja kuipeleka Gamondi.
Akaja Gamondi ndo kaipeleka. Alafu uje umdharau Gamondi. Utuletee Saidi muuza kahawa, huyu mechi 4 kafungwa kule, mechi 2 kasare South Africa, anakuja kujificha kichaka eti ligi dhaifu. Ligi dhaifu ana akili. Hebu fikiria, hebu tuweke measurement, tupime measurement. Ligi yetu si ya ngapi Afrika? Hebu taja wewe.
Ya sita.
Haya ya sita. Kutoka sita kurudi chini kuna ligi ngapi chini?
Nyingi sana.
Kwa nini si tu wa sita juu? Alafu unyanyue mdomo wako useme eti ligi ya Tanzania ligi dhaifu. Na baadhi ya wachambuzi nawasikia wanamuunga mkono. Kunahitajika wachambuzi wakapigwe msasa vichwa vyao. Wakamatwe tena kilazima wakapigwe msasa. Tunapenda kwenda na upepo. Sio lazima tutofautiane mawazo. Kama kuna ukweli kuna tukanushe. Haiwezekani kutuambia si ligi yetu dhaifu. Mpira namba, mpira kwani maneno ya mdomoni. Ili tukuite timu bora tunaangalia namba zako una pointi ngapi? Ili tukuite ligi yako bora tunaangalia namba. Ili ubora wa ligi unaupataje? Si unaangalia namba kafu Tanzania tupo wangapi wa sita. Alafu unasema si dhaifu. Eti dhaifu unaipima sisi tuna na nani na South Africa, unatupima sisi sijui na nani kule juu. Wale wapo juu. Ili tujiite sisi dhaifu tuangalie kutoka sita kurudi chini tuko na saa tuko wapi? Tunapeleka timu 4 alafu unasema sisi dhaifu ligi yetu. Tunapeleka timu 4. Eti kigezo eti kwa sababu Tanzania Simba na Yanga tu ndo zina dunia nzima timu hazizidi 4 kwenye ligi zenye nguvu. Dunia nzima chunguza. Nenda Spain. Wewe unaangalia mpira wa Ulaya. Spain. Hesabu timu zenye nguvu pale hazizidi 4. Hesabu.
Real Madrid, Barcelona, Atletico de Madrid.
Wa kwanza, wa pili, mwingine, mwingine.
Sasa pale zinazofanya kuna Villarreal, kuna Sevilla.
Hujui sasa, umeona sasa, unanielewa hoja yangu? Ndio hapo sasa roba kia ndo kama hapa Tanzania utakuja Simba, Yanga, Azam, anakuja labda Singida, Black Stars zinakuja za chini sina. Ndio hivyo hivyo dunia nzima mpira upo hivyo. Yaani dunia tembea kote. Mimi sasa nakwambia tembea dunia yote. Chunguza ligi zote za duniani. Utaanza timu ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani kuanzia hapo ndo zinaanza sasa sijui nani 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 nani. Basi haona niambia ligi yetu dhaifu kwa vigezo gani? Wanakuja MVP wangapi hapa? Hajaja Okla Magic hapa. Okla Magic atoka kwa anaanza kaja hapa benchi tukaondoka mpira umemshinda. Hakuja akina nani unaona kina Sakwa. Wanakuja wanaondoka. Ligi yetu wachezaji wenyewe sasa hivi wanaangalia kwa jicho la tatu, wanatamani kuja kucheza ligi ya Tanzania. Ligi kwanza ina thamani, ndio inalipa vizuri kuliko ligi yote kuanzia sasa hivi. Katika ligi zinazolipa vizuri ukitoa ligi tano, Tanzania tunafuata sisi, tunalipa vizuri. Wachezaji wanaishi kwa raha, ligi ina amani, hamna vita huku, hamna kuluna huku, kupigana visu. Wachezaji wanaishi. Wewe wachezaji hawataki kuondoka. Kina Bernard Morrison si wapo kila siku hapa. Wewe unasemaje ligi yetu si dhaifu? Yule kocha atakuwa kamatwe kwanza, apigwe pingu. Source, nakwambia kwa kauli yake kuichafua ligi yetu, apigwe pingu yule kocha. Yanga ili swala sio swala la kushangilia, kuchekelea. Mmetuletea makocha waliokosa nidhamu. Kuna kocha alikuja hapa alituambia sisi nyani. Si Yanga wamesahau. Hamna kocha akaja hapa Mjerumani akatuambia sisi nyani wote. Huyu kocha kuja kutuambia sisi ligi yetu dhaifu. Kwa kushindwa Yanga kufuzu, haja tuikosoe ligi yetu, anaacha kukosoa, kujikosoa yeye. Ajitathmini yeye kwanza. Sio ligi. Mbona Simba imeenda? Yes, anasema ligi dhaifu. Mbona Simba imeenda? Hiyo ligi aliyotoka yeye huko, yeye alikuwa anafundisha ligi timu yake daraja la ngapi?
South Africa iko ligi kuu.
Hapo ndo ajipime yeye sasa. Timu alikuwa anafundisha na timu aliokuja kufundisha sasa hivi ni vitu vili tofauti. Yeye uwezo wake ni mdogo, timu aliochukua kubwa. Narudia, yani kocha wa Yanga yule Saidi yule akijiangalia yeye timu aliotoka, yani yeye profile yake na Yanga ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ligi, yani timu imemshinda yeye, kwa hiyo haiwezi ile timu. Na Yanga kitu akikitathmini mapema, sisi tunaongeaga tu, kumbe hawajui sisi tunawapaga tu future. Hata mimi nishaye kusema juzi, nilikuwa nafanya interview na Alikamwe, nilikuwa namwambia unakuja kucheza na timu ambaye na nini ina option mbili. Kwa hiyo kuna muda sisi tunapokosoa hivi, kumbe tunakupa njia. Kwa hiyo Yanga sisi tunawapa njia. Huyu kocha wamtathmini mapema. Nakwambia tunawapa tu njia. Wakimng'ang'ania atakuja kuwatukana hadi Yanga yenyewe. Sasa hivi katukana ligi kajificha. Tutapoenda mbele akikosa ubingwa atatukana Yanga. Wachezaji sina, uongozi mbovu ataongea, si tupo. Bwana Sosi.
Bwana tumalize au?
Ah, wewe tu. Wewe tu. Ah, wewe tu.
Vipi wao wanamishia nguvu huko kwenye ligi sasa? Wanataka ubingwa wa NBC.
Ndio kilichobaki. Afu maisha jamani, maisha yanaenda kasi haya. Yaani leo hii Yanga kutoka kuwaza kucheza Champion League na National na nani, wanaanza kucheza na Mbagala FC kombe la NFA. Haya maisha haya. Yaani mambo yashabadilika. Yanga kupa na plan, sisi tunaenda kucheza na nani CAF.
Finali ya kombe la ligi ya
Chama anakwambia kaenda Yanga kuchukua ubingwa, ile hiyo wanaanza kombe la FA eti. Wanacheza na timu gani FA Jumapili?
bado sijafuatilia ratiba zao vizuri.
Ipo timu wanacheza nao Jumapili, ndio timu wana malengo nayo kacheza.
Bado sijafuatilia ratiba zao vizuri.
Nisikilize source. Yaani hii kitu watu waache kupindisha maneno. Yaani waache kupindisha maneno. Kocha Yanga kakosa nidhamu, awe na nidhamu na mpira wetu na nchi yetu sisi. Aache kukosoa, kama atakuwa akubali. Asitafute kichanga cha kujificha, anatakiwa akubali kwamba kafeli kafeli. Ajitathmini. Na Yanga ni sehemu sahihi ya kumtathmini kocha wao, wamwangalie. Kocha ana CV ndogo, timu kubwa. Ana wachezaji wazuri anashinda kuitengeneza. Wewe kuifunga Anenike ni goli ndo tayari wewe kocha. Wewe kocha, sisi tumewapiga hapa kama ajui yeye, umwambie wewe kocha wenu. Sisi kaja hapa Mwarabu Ahali National tamba moja, sisi kafa kwa Mkapa. Wamekuja sijui Wydad hapa wamekufa. Wamekuja sijui kina nani Orlando sijui nani pale sisi wamekufa hapa. Wanakuja mitimu mikubwa huko watu wanakufa. Mwambieni kama ajui. Hasa kudharau ligi yetu sisi. Sisi tumejipanga sasa, tumeamua kuenda timu nne CAF, timu nne kutoka Tanzania, hatujabahatisha, ligi yetu si imeprove. Na jambo la kukemea Watanzania tuache kuunga mkono na hawa wageni wanaokuja. Si ligi yetu imeimprove. Kupeleka timu nne wanaleta masiara nini? Kenya mbona wanapeleka timu nne? Kenya wanapeleka timu nne. Uganda wanapeleka timu nne. Alafu unasemaje ligi yetu dhaifu?